Hello, karibuni tena wapenzi, karibuni sana kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo tutakwenda kusuka nywele hiyo ambayo ni Afro Kinky na tutakwenda kuisuka kink style. Na style yetu ya leo tutakwenda kusuka nywele hiyo ambayo hatua ya kwanza utakwenda kuichambua nywele yako, kisha ifungua, utakwenda kuichambua na iwe na muonekano kama huo mnaoona. Hapo ni mara ya kwanza kabla haijachambuliwa, na then ile tuliyoiona mara ya kwanza ni tayari ikiwa imechambuliwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufahamu ni baada ya ukishainunua utachambua. Na sisi hapo leo tulitumia pisi mbili. Tulitumia pisi mbili kwa maana ya bunda mbili kusuka. Na style ambayo tutakwenda kusuka leo sisi tutasuka mbele yebo yebo kama video yetu inavyoonyesha. Nyuma tutakwenda kusuka twist za njia mbili za hiyo kinki yetu. Kama unavyoona, hatua ya kwanza tutasuka yebo yebo. Hapo tayari tulishaanza kusuka yebo yebo zetu. Then ukishasokota kidogo unaacha ule mkia kule, humalizii. Kwa tutasuka yeboyebo zetu kama video inavyoonyesha hapo. Hakikisha umechonga vizuri yeboyebo zako, zisiwe nene sana, zisiwe nyembamba sana, vile utakavyo design na style ambayo utakuwa umependa kumsuka mteja wako. Kisha unatakiwa kufahamu kwamba Afro Kinky unaichambua, unaweza ukachambua na ukasukia yeboyebo vizuri kabisa. Na sio hii tu, hii nywele style hii tunayosuka unaweza ukatumia fluff kinky pia ukaichambua ukasuka kama hivi ambavyo tunasuka hapo. Naomba tuwe pamoja tufuatilie. Kumbuka uko na sisi Face Makeup, na leo tuko katika darasa letu la urembo na ususi, na nywele tunaojifunza hapa ni Afro Kinky, na hii ni kinky style ambayo mbele tutakwenda kusuka yeboyebo, nyuma tutakwenda kusuka twist za njia mbili. Naomba tuwe pamoja tufuatilie kwa pamoja. Usisahau kusubscribe na kushare video zetu zote ili na wengine wapate kujifunza vitu vyetu ambavyo tunakuwa tunaviupload hapa. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, na pia kutuachia comment nini ungependa tukiletee hapa ama kile ambacho umejifunza, na pia unaweza ukatumia ukafanya mazoezi ukatumia kupitia namba yetu ya WhatsApp 0673232339. Yes, kama mnavyoona tunaendelea kusuka Afro Kinky. Ukichambua unasukia yeboyebo vizuri bila kufungana, bila kukusumbua. Kama unavyoona hapo tunakwenda kusuka yeboyebo yetu. Yebo hii tumepasua way kulingana na kichwa cha mteja wetu. Tutakwenda kusuka na upande wa pili. Huo ni upande wa kwanza, ndio tunamalizia kusuka kwenye ile way yetu, then tutakwenda kugeuka na upande wa pili. Ni vile ambavyo utakuwa umepangilia kulingana na style ambayo utakuwa umependa. Kila mtu anasuka style ile ambayo anakuwa ameipenda, lakini sisi leo hapa tumekwenda kusuka hiyo ya way, na tutakwenda kusuka style ya kwamba tutasuka njia mbili, nyuma zitakuwa njia mbili, mbele ni yeboyebo na itakuwa ni nusu kichwa. Yeboyebo yetu itakuwa na yeboyebo itakuwa nusu, alafu na hiyo twist itakuwa nusu. Lakini kama unavyoona hapo, ukishamaliza kusuka usisuke ule mkia, ule mkia utakuja kusukiwa twist. Kwa hiyo huu mkia wetu tutapata tu kidogo ili kuzuia nywele isifumuke, then utaacha. Yes, baada ya hapo kama unavyoona nyuma tulisuka twist zetu za njia mbili, video inaonyesha hapo, na hiyo ndio nywele ambayo tunakwenda kumalizia. Naomba nionyeshe, tumeamua kuonyesha hiyo kwa wale ambao labda hawaelewi tukisema twist za njia mbili ni kama hiyo. Kwa hiyo utatwist nywele yako, utatwist vizuri. Urefu utakuwa ni makadirio kulingana na mteja wako anataka zile nywele ziwe za urefu gani. Sisi nywele zetu tulifanya zisiwe ndefu sana kwa sababu mteja wetu alikuwa hataki ziwe ndefu sana, lakini unaweza ukafanya zikawa ndefu mpaka mgongoni, ni vile tu wewe mwenyewe utakavyopenda. Kama utahitaji ndefu mpaka mgongoni, utachukua twist yako utaongeza urefu, utaunganisha, maana yake utaunganisha na zitafika pale ambapo utakuwa unataka. Kwa hiyo utakuwa na design urefu wako kulingana na kile kitu ambacho utakuwa umepanga ukisuka. Kama unavyoona, utasuka twist yako, ukimaliza mwishoni utafunga. Utafunga, utaweka lock. Yes, kama vile unavyoonyesha hivyo. Weka lock yako. Ukimaliza, zoezi linalokwenda kufuata, tunaweka sasa mawimbi, tunatengeneza mrija huo. Unaona nywele zetu, unachukua baadhi ya nywele kama nywele tatu ama nywele nne, unazizungusha kwenye mrija, then unatumia chupio kufungia mrija wako. Hayo ni maandalizi ya kwenda kuweka maji ya moto ili nywele yetu ipate mawimbi. Kama ulikuwa hujui kwa nini nywele zinakuwa na mawimbi, basi hii ndio njia ambayo tunatumia kuweka mawimbi kwenye nywele. Utatumia mrija ule wa kunywa juisi wa plastic, Utatumia kuweka mawimbi yako kama video yetu inavyoonyesha hapo. Utatwist. Hakikisha usitumie nywele nyingi sana, tumia nywele chache ili kupata matokeo mazuri. Unatwist mpaka pale unapotaka mawimbi yako yaanzie, urefu ambao unataka mawimbi yaanzie. Ukishamaliza utaweka lock ya mrija kama hivyo, utaupishanisha kama unapiga X, then utapitisha chupio. Kwa tutafanya zoezi hilo mpaka mwisho. Wakati huo tayari ukiwa umeandaa maji yako ya moto kwa ajili ya kuja kuweka hizo nywele zako. Baada ya kuweka maji ya moto, utaziacha kwa dakika 5 mpaka 10 ili zipoe, then utafungua mirija yako na utaona matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana baada ya kuweka mirija na maji ya moto. Kwa hiyo tuendelee na zoezi hili mpaka tuone mwisho wake tutakuja kupata matokeo gani. Kwa hiyo darasa hili litakuwa limewasaidia pia kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. Na hii njia ya maji ya moto haitumiki kwenye nywele hizi tu, hata rasta za kawaida ukitaka kuweka maji ya moto kwenye mikia unatumia hii mirija vizuri bila wasiwasi. Ni njia rahisi na ya haraka sana na haina gharama kubwa. Utaweka mirija yako na mawimbi yatatokea vizuri, si kwenye rasta hii tu, hata rasta za kawaida una uwezo wa kufanya zoezi hili na likawa rahisi na kuokoa muda wako. Kumbuka wakati huu unafanya zoezi hili, hakikisha ni muda sahihi wa kutumia kuandaa maji yako ya moto. Aidha uchemshe kwenye jiko la kawaida ama utakuwa na jagi, basi unaweza kutumia kama sisi hapa, kwa sababu ni saluni tunatumia jagi, tunachemsha maji yetu, tunayaandaa. Baada ya hapo tukishamaliza kuweka mirija, utatosa nywele zako zote kwenye maji. Hakikisha zinapata maji ya moto kwa wingi ya kutosha, ili maji yaingie vizuri kwenye nywele tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Kama maji hayakuingia vizuri kwenye nywele, inaweza isilete matokeo mazuri. Kuhakikisha nywele zote ziwe zimepata maji ili kuleta matokeo mazuri. Yes, sasa hiyo ndo final look ya mteja wetu alipewa hivyo. Yes, hapo tayari kama unavyoona kile tulikuwa tunakizungumza kuhusu yeboyebo mbele, nyuma vitunguu ambavyo ni vya njia mbili, ndio hiko ambacho kinaonekana, then tukaweka mawimbi. Mimi jamani, leo niliwaandalia kitu hiko. Hiyo ni Afro King ya uzi ya Afro King ya twist. Tulisuka hapo, tulisuka mbele yeboyebo, nyuma tukasuka twist ya njia mbili. Nafikiri muonekano ndio huo. Tukutane tena kwenye darasa lijalo. Mimi nawapenda sana, karibuni sana, kwa heri.